Tunamuona Murtaza Mangungu anakuteua viongozi wapi? Bunju. Kesho yake peji ya klabu inakuja inakanusha. Inakanusha yeye ni mwenyekiti. Sasa mimi najiuliza maswali kama shabiki wa kawaida, unamweka njia gani shabiki? Mwenyekiti wa timu anaenda kuteua uongozi wapi? Bunju, ambaye mwenyekiti kapigia kura. Klabu, peji ya klabu inaenda inakanusha, inasema ule mkutano batili. Wewe uone kama tunaona hakuna maelewano, hakuna organization ndani ya uongozi, hakuna utulivu ndani ya uongozi. Kwa staili hiyo, kwa nini msifunge na Yanga? Ili mfunge Simba, ili mfunge Yanga, lazima timu iwe na muunganiko, lazima viongozi wawe na mshikamano, lazima timu iwe na nini? Na utulivu. Umeelewa vizuri?
Unaelewa Mandala?
Kama viongozi wajua hakuna utulivu, utafungaje Yanga? Kama timu haina utulivu, unafungaje Yanga? Yanga na timu sisi kwenye utulivu, sio kwenye kikosi. Yanga na timu ya kawaida, nisikilize. Yanga na timu ya kawaida, Yanga na timu sisi kwenye utulivu. Ili uamini kama Yanga na timu ya kawaida, angalia mechi za siku ya Mwananchi, angalia dakika 20 za kwanza za jana. Umeelewa vizuri? Yanga na tulivu kwenye utulivu. Yanga na mmoja ambao ana moto wa moja, ila sisi huku kila na swala lake, huyu kamtupia dogo yule, huyu kamtupia dogo yule, mara hivi what for? Simba nguvu moja.
Simba nguvu moja.
Simba slogan yetu nguvu moja. Tuache kudanganya. Wana Simba wanaumia. Mimi naomba kweli viongozi wa Simba. Labda kuna kitu labda hakijui. Mimi naambia ukweli. Labda maafisa zangu bwana waficha ficha hawaambii ukweli. Mimi naambia ukweli mmoja. Mashabiki na wanachama hawauelewi uongozi wa Simba. Mimi nawaambia ukweli.
Mashabiki na wanachama
Mashabiki na wanachama hawauelewi uongozi wa Simba. Na hii lazima niseme. Ukiona kiongozi unasifiwa na mashabiki na wanachama, hawakusifii kwa bahati mbaya. Na ukiona viongozi na ukiona wanachama na mashabiki wanakuchukia, hawakuchukii kwa bahati mbaya. Umeelewa vizuri? Hawakuchukii kwa nini? Kwa bahati mbaya. Kwa hiyo viongozi wa Simba wanatakiwa jitathmini, waache utofauti, waitengeneze Simba iliyokuwa na nguvu moja. Sisi tuone nguvu moja ndani ya timu yetu. Miaka 6 wanafungaje na yale miaka 6?
na kuwini kila mechi.
Kuongelea timu, neno timu.
Ndio.
Timu ikaita timu ya mpira inahusisha viongozi, inahusisha wachezaji, inahusisha makocha, ndio timu.
Ndio. Kuna mipaka lakini
Nisikilize mwandishi, huwezi kuuliza mimi swali hilo. Timu, viongozi, maana nimekuambia mwanzo hivi, ili ushinde mechi lazima muunganiko uanze wapi? Juu kwa viongozi. Huyo kama kule juu hakuna muunganiko, mpaka chini utulivu na nini unakosekana. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo timu yetu sisi imekosa muunganiko.
Mandala, hapo hapo kuna watu wanafika mbali wakasema kwamba wenzenu ni kama pre-season yao ilikuwa inaeleweka. Walienda Victown wakajifungia, lakini mlienda hadi Seka.
Yanga asijisifu kumfunga Simba.
Yanga usisifu?
Yanga yaani asijisifu kumfunga Simba. Simba ndiye ametaka kufunga na Yanga, hayo ndio kijua.
Ah, Mandala. Hiyo ina maana gani?
Yanga hawana kikosi, nisikize. Yanga hawana kikosi cha kufunga Simba. Ila Simba ndiye ametaka jana ifungwe na Yanga.
Ina maana gani hiyo kauli yako Mandala?
Narudia, Yanga asijisifu kumfunga Simba. Ila Simba ndiye ametaka kufunga na Yanga. Wanawake nimekwambiaje? Wachezaji ndio walitaka tufungwe jana kuto kuonyesha usiriasi wao uwanjani, lakini Simba ndio amecheza mpira leo, Yanga asije tufunga sisi.
ili ilianza vizuri.
Ndio maana nimekwambiaje, wachezaji wameleta utoto uwanjani, ndio maana tumefungwa. Simba utulivu juu hakuna, ndio maana timu yetu inaenda vile. Umeelewa vizuri? Mimi naomba viongozi wa Simba, mimi naomba viongozi wa Simba, zimebakia siku 3, kama Dumbi aachwe, apelekwe kwa mkopo, afukuzwe, aondoke. Tunataka namba 9.
Kwani Mandala Dube anakosa nini?
Dumbe akakosa nini jana?
Nisikilize basi. Wewe mpira hujui, labda wewe mpira hujui. Wewe si umeangalia mpira jana?
Nimeangalia mpira.
Wewe umeangalia mpira jana?
Angalia.
Mechi ngapi umeziona Simba ikiwa inacheza?
Nyingi.
Dumbi ulivyomuona anastahili kuwa namba 9.
Kacheza vizuri jana.
Wewe ndio umeona. Wewe umeona.
Mimi naweza sema tumpe muda. Acha sina sita kwamba tumpe muda.
Mimi nasema kacheza vizuri.
Sikiliza. Mpira, mchezaji mpira, first touch unamuona. First touch. Mguso wa kwanza umeona ni mchezaji. Mimi ndio mshabiki bora namtetea Dumbia. Jana nimejivua rasmi.
Simba kama atamfukuza Dumbia, kama atamtafutia timu, kama atafanya chochote, aje namba 9 acheze ndani ya Simba. Basi. Hakuna option nyingine.
Hawafikishi nchi yao.
Hakuna option nyingine. Option zilibaki mbili. Ili Simba iwe sawa, ili Simba ipate muunganiko, alitakiwa tumfunge Yanga na kumtambulisha Feisal. Kama tumefungwa na Yanga, no option ni kumtambulisha Feisal, basi hakuna tafsiri.